Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja, leo siku ya Jumapili, yuko zake kanisani, ameenda kanisani na watu wengi wanamsifia. Wanamwambia Kajala, kumbe wewe ni mtu mzuri sana, unavaa kwa heshima, unavaa unapendeza. Alafu tu sema tu watu wanakuwaga na zile chuki za wazi, wivu usiokuwa na maana. Wanaweza kumuita Kajala mara mdangaji, mara anajiuza, mara anafanya nini, kwa sababu tu ya skendo zile ambazo zimewahi kutokea huko nyuma, wanamuona kama vile ni mtu wa ajabu kweli kweli. Lakini Kajala hayuko hivyo. Kajala hayuko hivyo, na Kajala ni mdada fani mzuri sana. Mdada mzuri na mpole. Sasa Kajala bana, yeye ameweza kuposti hapa, kuna video, lakini pia kuna ni picha, kuna hii picha kwanza ambayo yupo, alikuwa ameenda kanisani. Ameenda kanisani kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu ingali tukiwa bado ni vijana afu na nguvu za kutosha. Sio umeshazeeka ndio unaweza kusema kwamba oh, nianze kusali mimi, niende msikitini. Hapana. Ukiwa na nguvu nyingi za kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi ndio nakukumbusha uende sana kusali na kuswali. Kajala Masanja kama kawaida kipindi hiki cha Kwaresima, akiwa pia ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye mfungo, baada ya kuonekana siku ya Jumatano, alikuwa ni siku Jumatano ya Majivu, aliweza kuonekana pia na akiwa na Paulo amewekewa ile ishara ya msalaba kwenye uso wao, amepakwa majivu. Na kwa maana yake yeye pia kwa maana hiyo anaweza kuwa yupo kwenye mfungo kama wengine walivyofunga. Kajala ameweza kuposti picha hiyo safi akiwa amependeza, na akaja kusema kwamba hakuna kujuta katika maisha. Haitakiwi kujuta katika maisha yako, ila tu ni kujifunza, ni kupata somo. Yaani waga tunajifunza, tunapata somo kwamba okay, kumbe maisha yanakuwa hivi. Kwa hiyo haitakiwi ujutie katika maisha yako. Kwa chochote ambacho kitakukuta katika maisha yako, basi wewe usikae ukaanza kujutia, ukaanza kulalamika, oh, kwa nini hivi, kwa nini vile. Hapana. Kikubwa wewe ni kusema kwamba okay, nimejua, nilikuwa sijui kama maisha yanaendaga hivi, basi this time nimeelewa. Kumbe sometime maisha yanaweza kubadilikia akawa hivi. Kwa hiyo ukishajua hizo mambo, kwa hiyo hakuna tena kuregret, hakuna kujutia maisha yako yote, utakuwa unaenjoy tu. Sasa baada ya kusema hivyo akasema kwamba kuwa na Jumapili njema ninyi nyote. Wanasema kwamba hiyo gari kama ni yako tengeneza left back brakes light, endelea, tengeneza breki wa kushoto. Okay. Okay, anamwambia kwamba tengeneza taa ya kushoto ya breki. Okay, nimempata. Anasema kwamba vazi lolote hupendeza huyu dada, yuko vizuri sana. Miaka nenda rudi hazeeki kweli, nimeamini ule msemo wa Konde Boy ni wa ukweli. Anasema tena ni mtu wa gym gym. Naomba ushow love posti zangu jamani. Wanasema kwamba inatoka moyoni hii, inatoka moyoni kabisa. Wanasema kwamba naomba ushow love. Okay, naona. Anasema very true indeed. Wanasema kwamba dada huna baya jamani, wanaokuongea wote wana roho mbaya tu, ni mashetani. Wanasema tunauza saa original, karibuni. Wanasema kwamba big mama, mlokole kamili huyu hapa sasa. Uko vizuri dada. Wanasema kwamba mtumishi wa Mungu, sometimes they can be learned in hard ways. Wanasema kwamba Mama P tunakupenda sana. Hilo kanisa lina kazi kufundisha hivi, nyoka anafundishika na maombi. Jamani, kwa Kajala sivyo ashakuwa ni nyoka. Wanasema kwamba lesson taught by life is the best experience. Kwamba somo ambalo linafundishwa na ugumu wa maisha. Sometimes inakuwa unapata best experience. Wasema Mama Paula tunakupenda sana. Wanasema kwamba wewe bibi basi tulia, umri umeenda, mambo ya kudanga mwachie mwanao, wewe umri wako umeshakwenda. Wanasema Bwana Yesu asifiwe, what a blessed day. Wanasema kwamba blessed Sunday to you, mrembo wetu. Wanasema kwamba umetuomba lakini dadake umetuombea. Wanasema jana hukunywa sana kwenye birthday, umeamka kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Uko vizuri lakini Mungu akulinde, endelea kuwa na imani hiyo na sisi tuko nyuma yako, tunakuhitaji, uendelee kuwepo Kajala wangu. Wasema imani haihitaji mbwembwe, nenda sali, rudi nyumbani, Bwana atakubariki. Si lazima uonyeshe Konde kwamba umeenda kanisani. Yeye pia Ijumaa alienda msikitini na wala hajaposti, kwa hiyo acha mambo yako hayo. Kwa hiyo hapa naamini kwamba Kajala Masanja ameenda kanisani afa kaposti ili Harmonize aweze kuona kwamba siku hizi anaendaga kanisani. Wasema mbona kwenye Mark 2 Grand, mbona upo kwenye Mark 2 Grand tena Range imeenda wapi? Wasema kwamba always lesson are meant to strengthen us in our life. Kwa kikweli hongera sana na kupenda hivyo hivyo wewe mdada. Wasema kwamba blessed Sunday tu. Wasema kwamba chuma ulete niambie mlembo uko poa. Wasema well read. Wasema kwamba Kajala ni moja tu mjini, Mama Paula OG na kupendaga sana wewe na mwanao. Wasema kwamba mchumba utamu wa Konde Boy umependeza sana hatari. Mapenzi yana siri nyingi japo sielewi Konde alikuumizaje ila mlipendezana sana. Wasema mama la mipango. Wasema kwamba 44 years ila unaumbwa kama la miaka 21. Jamani ameshafikisha miaka 44. Sio kwamba na miaka 39. Wasema umependeza bibi yetu wa taifa ila mshukuru sana Konde kwa kukurudisha mjini. Wasema tena ni mtu wa gym gym. Nice coat but you never seem to rain. Makonde hajawahi heal na aka move on. Wasema dada, kuna funza moja kila interview lazima ataje jina lako. Ivipi ni kuazime mwanasheria wangu? Wasema kwamba marufuku kuweka. Umependeza sana jamani mlembo. Wasema kwamba thanks. Wasema kwamba classic girl. Wasema kwamba yes absolutely you are gorgeous. Wasema kwamba una shape una Wasema kwamba I love, nakupenda wewe, nakupenda my love wangu. Wasema kwamba dada, mbona unavaa matambala kweli, hamo hajakuacha salama. Wasema kwamba ishakula kwako Makonde hata na time na wewe. Hayo ndio mavazi unayotakiwa uvae kwa sasa. Kumbuka Paula kakua amekuwa mtu mzima. Kwa inabidi umstiri mwanao kwa kuvaa nguo za heshima. Mama yetu tunakupenda Kajala Masanja. Huyu anasema kwamba kama ni mkeka okay. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Labda kanisani utaopoa dada mwenye hela yake ujaze duka la Paula. Dada sasa hivi dada mkwangueni mpaka mbakishie tu nguo ya ndani. Yaani mkipata mwanaume akijilengesha basi fanya juu chini uweze kumfilisi kabisa. Kwa sababu bibi umezeeka sasa, ni muda wa kutulia, alafu sio lazima kutuonyesha kila uendapo kanisani kwamba umeenda kanisani. Sisi pia huwa tunaenda kanisani lakini hatujawahi kuposti kama unavyoposti wewe. Tulia dada. Wataalamu wa mambo nakwambia sisi pia tunaenda kanisani lakini huwa hatuna muda wa kuposti kama unavyoposti wewe. Kila siku unajipostisha kwamba uaminishe watu ulikuwa kanisani. Okay, anyway, endelea kuenjoy maisha. Endelea kuenjoy maisha. Sio shida zetu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio na maoni gani? Uweke komenti hapo chini sasa tunalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo daily. Unakusema ni subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification. Nikienda kupostia basi unakuwa mtu wa kwanza unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily. Ciao.